Wakazi wa vijiji vya Basanza na Msebehi kata ya Basanza wilayani Uvinza mkoani Kigoma wamelalamikia vitendo vya uharibifu wa mazao vinavyofanywa na baadhi ya wafugaji kwa kupitisha mifugo kwenye mashamba yao kiholela.
Wakazi hao wamebainisha kero hiyo kwa mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwanamvua Mrindoko, ambapo pamoja na mambo mengine wamewaomba wafugaji kudhibiti vitendo hivyo ili kuepusha migogoro baina yao. Mwandishi wetu Egidus Audax ana taarifa kamili.
Hoja hiyo imeibuka katika mkutano huu wa mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwanamvua Mrindoko na wakazi hao wa vijiji vya Basanza na Msebehi unaolenga kusikiliza kero za wananchi, ikiwa ni hatua ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya.
Mheshimiwa DC, tunaomba kwa heshima na taadhima, kwa huruma, tumekaa chini, tuhurumie wakulima wa kata ya Basanza.
Mkutano ambao taswira yake iligubikwa na vioja mbalimbali, zaidi ikiwa ni muonekano wa chuki, jazba na hali ya kukata tamaa kwa baadhi ya wakazi, ishara ya kusubiri hatima ya kitendawiliki.
Kwa hali hii Wasukuma wanang'olea ng'ombe zao, na tuna taarifa kuwa wameelewa eneo la ufugaji. Ila nasikitika kusikia bwana mifugo wa wilaya kuwa na yeye amekuja.
Yaani ng'ombe zinakuja kwenye mazao, hivi ng'ombe ni na kwetu tunauza, na watu wanauza, na ng'ombe wanauza. Sasa ukisema unapigwa, sasa mnatuambia tulime mihogo na mahindi, tunalia wapi?
Wengine wakienda mbali na kutaka hatua dhidi ya kuondoa wafugaji waliovamia maeneo yao zichukuliwe haraka.
Kuhusu mifugo ya ng'ombe, mara nimesikia afisa kilimo amezungumza mazao haya mawili. Je, hayo mazao mawili tutayafanikishaje wakati ng'ombe zimezagaa ndani ya mashamba ya wananchi?